Ni kweli hili jambo limekuwa na mjadala kwa sababu kwa bahati mbaya jinsi lilivyoanza kusemwa na baadhi ya watu limesemwa katika hali ya kuwaogofya Watanzania. Limesemwa katika hali ya upotoshaji. Najua hili neno watu wengi hawalipendi, lakini limesemwa katika hali ya upotoshaji. Watanzania wameogopa, Watanzania wameambiwa nchi yao inauzwa, Watanzania wameambiwa bandari yao inauzwa, Watanzania wameambiwa kwamba serikali imeamua kuingia mkataba wa milele, imeingia kuingia mkataba ambao hauwezi kuvunjika na nini na nini.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni bahati mbaya sana mimi nasema, lakini ukweli ni kwamba, na nitumie Startimes, hakuna bandari iliyouzwa na haiwezi kuuzwa na hakuna mpango wa kuuza.
Yeah. Yeah.
Hakuna nchi iliyouzwa, haiwezi kuuzwa na hakuna mpango wa kuuza. Kilichofanyika ni serikali ya Tanzania kwa kutambua changamoto kubwa tulionayo ya ufanisi mdogo wa bandari, imeamua kushirikisha sekta binafsi katika uboreshaji na uendeshaji wa bandari ili tuweze kunufaika na faida kubwa za kijiografia tulizonazo kwa bandari yetu ya Dar es Salaam ambayo inategemewa ndio bandari yenye uhakika, yenye faida nyingi kwa nchi takriban 8 zinazotuzunguka.
Yeah. Yeah.
Kwa hali ilivyo sasa, nchi hizo zinahudumiwa na bandari za majirani zetu ambazo hazina faida kama ilivyo bandari ya Dar es Salaam. Bandari za majirani zetu zinafanikiwa kwa sababu kumefanyika uwekezaji. Umefanyika uwekezaji na kumewekwa utaratibu mzuri wa uendeshaji wa bandari kupitia sekta binafsi, na sasa bandari hizo zinapata mizigo mingi ambayo ilitakiwa ipite bandari ya Dar es Salaam, lakini inapita bandari za majirani. Sasa serikali ilichokifanya ni nini? Kwanza, Watanzania lazima wajue kwamba uwekezaji kwenye bandari haukuanza leo. Huu uwekezaji umeanza tangu awamu ya tatu. Baada ya kuona sisi serikali wenyewe uendeshaji wetu wa bandari haufanikiwi, serikali kasema wacha tutafute mwekezaji tumpe aendeshe bandari. Akapewa TICS. Nataka kufupisha story.
Yeah.
Akapewa TICS. TICS amekwenda mpaka 2017, hatupati matokeo na faida za bandari kama tulivyotarajia. Serikali ya awamu ya tano wakamuita, njoo hapa, 1 2 3, hebu tupitie upya, tunataka ufanisi uongezeke.
Tuzungumze.
Akapewa miaka mingine mitano. Ndani ya TICS kuna wawekezaji, kuna wamiliki wa TICS, miongoni mwao ni Watanzania wenzetu. Miaka mitano TICS aliyekuwa anahudumia makontena pale, hatupati faida kwa mwaka. Bandari yetu inahudumia makontena 600,000. 600,000 kidogo, wataalamu wanasema tunaweza kuhudumia mamilioni ya makontena kutoka bandari ya Dar es Salaam.
Zaidi ya hayo ambayo yamekuwa yakifanyika.
Tumekuja mwaka jana, mkataba wake ulipokuwa unakwisha, tukasema bwana wewe umeshindwa kutekeleza 1 2 3, sisi hatusaini mkataba mwingine. Ule ulipokwisha umekwisha. Sasa ule umekwisha, tunatakiwa tumpate mwekezaji mwingine.